Abdirahman Ibrahim mtaani Eastleigh siku ya Jumamosi. Picha za CCTV zimenakili matukio kabla ya mauaji ya kijana huyo, huku polisi wakisema bado wanamtafuta mshukiwa. Ode Francis anaarifu.
Polisi wanaendelea na upelelezi kumsaka mshukiwa mkuu wa mauaji ya Abdirahman Ibrahim aliyeuawa katika eneo la Eastleigh. Picha za CCTV zikibaini kuwepo kwa watu watatu muhimu katika kanda za CCTV, wa kwanza akiwa mwanamke huyu ambaye sasa ni mshukiwa mkuu. Mwanaume huyu ambaye anaonekana kumsindikiza na kumkabidhi chupa ya chai pamoja na mlinzi wa lango hili ambaye anaonekana kutoka wakati wa tukio. Baada ya dakika chache mwanamke huyu anatoka nje na kusimama na Ibrahim kwa takriban dakika 35. Baadaye mama huyu anaonekana akiangalia nyuma, kisha mwanaume huyu anafika na kufyatua risasi, kisha kuchukua simu na kuonekana kutumia pikipiki hii kutoweka. Baada ya kisa hicho kilichomwacha Ibrahim katika sakafu, mama huyu anaonekana akirejea tena na kutazama Ibrahim akivuja damu chini. Afisi ya Inspekta Jenerali kupitia msemaji wa polisi Resila Anyango akisema maafisa wake wanamsaka mshukiwa aliyefyatua risasi.
We have four people that have already recorded their statements, and out of those four, two are ladies and two are men. And we've arrested one female suspect that is right now at Buruburu Police Station, helping us with the investigations.
Picha za CCTV pamoja sasa zimewasilishwa kwa wataalam wa kutambua sura ili kutoa maelezo ya mshukiwa mkuu katika afisi za DCI Kiambu. Safari ya kupata haki kwa familia ya Ibrahim inang'oa nanga katika kituo hiki cha polisi cha Shauri Moyo, huku maafisa wa ujasusi sasa wakisalia na kitendawili cha kuweza kujua sura pamoja na bastola iliyotumika kuweza kumfyatulia risasi Ibrahim. Ode Francis, runinga ya Citizen, Shauri Moyo, Nairobi.
Maafisa wa upelelezi wamewazuilia wanafunzi wanne zaidi wa shule ya